Tuna mgeni hapa studioni anafahamika kama Steven Mukabana. Yeye ni mfanya biashara na ni youth leader katika kaunti hii ya Nairobi. Karibu sana studioni.
Asante.
Habari ya leo?
Njema sana.
Ehe. Katika masuala ya biashara, kama swala ambalo tunazungumzia tukianzia hapo, mtu akitaka kuanzisha biashara yoyote ile, wewe unaweza kumshauri achukue mkopo wapi? Ni katika benki, katika chama, katika sacco, ama hizi youth fund, ama achukue wapi?
Asante mwenzangu Maureen. Watu wengi sana wanatamani kwamba waanze biashara, na ikizingatiwa kwamba watu wanataka njia ile rahisi ambayo mtu atapata kupata mkopo. Mimi kivyangu ama kulingana na experience ama uzoefu ni kwamba chama itakuwa ni rahisi, kwa sababu wajua chama, ukisikia jina chama ni watu ambao wamekuja pamoja wakiwa wa 10, wakiwa 11 ama kiwango kama hicho, na wale ni watu ambao wanajuana, wanajua kwamba huyu ni Kamau, huyu ni Onyango, huyu ni Mwende, huyu ni Wafula, na tunakaa nao hapa, wanafanya kitu fulani. Akisema kwamba anataka shilingi 100,000, wanajua kiwango chake, wanajua kwamba anataka kitu ambacho anaenda kufanya ni kitu gani. Kwa hivyo kwa chama itakuwa ni rahisi, kwa sababu itakuwa ni watu ambao wameshashikana na wamejuana na wamejua kwamba tukipatiana pesa kama hii, huyu ataweza kitu ambayo anafanya.
Ataweza kurudisha, manake tunamjua, tunajua hata pale anapokaa, ile kazi anayofanya.
Kweli.
Pengine kuna disadvantage yoyote ya kuchukua pesa benki ama pengine katika sacco ama pengine hizi pesa ambazo zinapeanwa na serikali kama youth fund. Kuna disadvantage yoyote ya kuchukua pesa katika sehemu hizi?
Changamoto ya kuchukua pesa katika taasisi ama benki ama
Sacco.
sacco ni kwamba wajua benki iko na ile tunaita interest ama pesa ambayo saa ile unarudisha utarudisha nayo. Kwa hakika pia kwa kimombo tunasema it's a tall order. Tall order ni kusema kwamba ni vigumu saa zingine ina changamoto nyingi kiasi cha haja. Tukiongea, mimi haswa nikiongea, ninapenda sana kuongea kwa vijana. Vijana, wajua tukiongea kwa vijana utapata kwamba ukienda pale Korogocho kuna kijana ambaye pengine yeye hana chochote, anafanya kazi ya mjengo, anafanya kazi hizi za mkono, na yeye katika hisia yake ya moyo wake ni kwamba afanye biashara. Tena anatamani sana, tamanio la moyo wake kwamba afanye biashara. Kwa hivyo ule kijana ni kijana ambaye kwanza anafanya kazi, ambaye anapata pesa kidogo, ambaye inaingia pale, tunasema kwa kimombo from hand to mouth. Yani mahali anapata hiyo pesa inaingia kwa mkono, alafu kiwango cha ku save ama kuweka inakuwa ni vigumu.
Na anazitumia.
Kwa hivyo inakuwa ni mtu ambaye hajulikani hata na taasisi kama benki ama
Kama benki ama sacco. Ama yeye mwenyewe pia kwa sababu anajua anapata kiwango kidogo cha pesa, hajawahi dhania kwa anaweza kupata mkopo katika benki ama sacco ama sehemu nyingine ama taasisi nyingine yoyote.
Ni kweli kabisa. Kwa hivyo unapata kwamba ni changamoto ukimwambia, ni mambo ambayo tutaongea katika runinga, ni mambo ambayo tunaweza kujadiliana na tuseme kwamba benki inatoa pesa, youth fund nini, lakini vijana pale mashinani itakuwa vigumu kwao kupata pesa kama hii.
Lakini wewe ni mmiliki wa biashara. Tueleze unamiliki biashara gani, ni mambo gani ambayo unajihusisha nayo?
Mimi nafanya biashara ya ujenzi na supply pia ya mambo ya building materials. Nikiwa kijana hivi pia ni vyema pia nikiwa hapa nikueleze kwamba ni jinsi gani nimefika katika hicho kiwango.
Ndio tulikuwa tunaanzia hapo. Watu wajue kwanza Steven Mukabana anamiliki biashara gani, lakini pia pale ulipoanzia sasa ndio kwa yule kijana anayetazama ama mtu yeyote ambaye anatazama aweze kufahamu kuwa unaweza kuanzia biashara Kwa biashara ndogo na iweze kukua, wewe ulianza vipi biashara yako?
Dadangu Maureen, maisha haswa ni kufanya bidii. Na sana sana hata Biblia inatuambia kwamba tumche Mungu wakati ambapo tuko na nguvu, tukiwa vijana. Mimi nimekuwa hapa Nairobi na watu hata wale wananitazama ni kwamba wanajua kwamba nimekuwa pale Njiru nikifanya kazi ya kupokea mchanga. Ni kazi ya kupokea mchanga, ni
Kupokea mchanga ni kushukisha mchanga kutoka kwa lori.
kushukisha hata kupandisha. Sasa hiyo ndio kazi nilikuwa nakwambia kwamba kazi ya vijana unapata kwamba ni kazi ya umepata 100 na hii 100 ile kazi yenyewe umeifanya mpaka unaona kwamba hiyo ile nguvu umetumia utakula nusu ya ile pesa kabla hata hujafika kwa nyumba. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwamba unaweza kupata kusave. Kwa hivyo nilienda namna hiyo, nikifanya hivyo,
Ukipokea mchanga.
nikipokea mchanga shilingi 100 100, tulikuwa tuko watu watano na lori ni lori ya tipa, tunalipwa 500.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi kwa wakati? Shilingi 100. 500.
500 ni kumaanisha watu watano ni 100 100 pale katika mtaa wa Njiru.
100 100.
Tulipokuwa tunafanya hivyo, nataka kusema kwa mwanadamu, silaha kubwa kabisa ni akili. Silaha kubwa kabisa kwa maisha ya mwanadamu ni akili. Kwa hivyo nikawa nawaza kwamba ni jinsi gani, maana hisia zangu zilikuwa ndani ya moyo wangu, nimekuwa nikihisi kufanya biashara. Nikafikiria ni jinsi gani, njia gani nitapata kupata nayo kitu inaitwa capital. Basi pale ndio nikawa nafikiria sana na nikaona kwamba hii kazi sikuwahi save, sikukuwa na save.
Maana hakuna za kusave ama zilikuwa zinaisha zote?
Hakuna za kusave. Ni jambo la hakika tena ni kweli kwamba ilikuwa inakuwa ni vigumu kulingana na hali ya maisha, uchumi. Lakini pale pia kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anamwaga ile mchanga. Yaani yeye ni mfanyibiashara ambaye yeye kazi yake ni ile mchanga ambaye amemwaga pale. Na hawa ambao walikuwa wanakuja na lori nao ni watu ambao wanatoka kwa wateja. Nikafikiria kwamba huyu ni mteja, huyu ni mfanyibiashara. Mimi sina kitu kwa mkono, lakini najua huyu mteja na najua huyu mwenye mali.
Mwenye mali sasa yule ambaye ana huo mchanga.
Yes. Nikafikiria, nikasema kwamba nitatembea kwa huyu mwenye huyu mteja, nikamuulize kwamba mimi mwenyewe ndio mwenye biashara, niko na mchanga, ilhali sina kitu.
Mwenye mchanga au mteja.
Nikatembea. Hakika nilipotembea kwanza, ya pili, mambo haikuenda jinsi vile nilikuwa nafikiria, lakini ya tatu, ya nne, nikapata customer, nikapata,
Kwa hivyo ukatembelea wafanyi biashara tofauti ambao wananunua mchanga.
yes, wale ambao wanajenga. Nikiwa kule kwa site nawaambia mimi mwenyewe niko na mchanga, nimevaa nguo yangu kidogo ile, nimeingia Gikomba pale, nimepiga pasi.
Presentation ni muhimu.
Ni muhimu, maana lazima aangalie kwamba kama wewe unauza mchanga 20,000 na wewe mwenyewe umevaa namna gani.
Umekaa
Basi pale Gikomba nikanunua nguo pale Gikomba, kuna mpaka nguo ya 50.
kaingia Gikomba ukanunua suit.
Na ukiweka nguo ya 50, yani at least for 150 yeah, nikapiga pasi.
Unang'ara.
Basi nikaingia mtaani, nikaongea nao, kaniambia unaweza kuleta? Ndio. Hawakuamini, maana ikizingatiwa kwamba aliangalia umri. Nikamwambia nitaleta na sitaki fedha.
Ulikuwa na umri gani wakati huo?
Wakati huo nilikuwa niko 25. Wakaniangalia wakaona, vipi? Basi nikamwambia mimi kuleta sio kwamba unanipatia fedha kwanza, lakini mimi ni cash on delivery, ni kumaanisha nikikuletea material basi wewe na kule, kwa sababu tulikuwa tumezoeana, tumefanya kazi pale, wale watu ambao wako na mchanga wananijua.
Utanilipa.
Hapo naye nikienda pale kwa wale wazee nawaambia bana, niko na customer wako na nini, na nikipeleka wananipatia. Oh, Okay, umeanza mzuri. Wali ni encourage sana.
Mm.
Nikapeleka, nikarudi, nikapeleka hivyo.
Mm. Mm.
Sasa yule akaniintroduce kwa mwingine rafiki yake, na mimi pia naye nikafanya bidii, nikapata kwamba mahali ningepata shilingi 300 kwa kufanya kazi ngumu sana, sasa ningemwaga na nipate 5,000.
Ehe. Mm. Wa?
Ikawa kwamba 5,000 ningekula sasa 500, nikapata kusave 4,000.
Eh. Eh. 4,000.
Basi kesho nirauke.
Eh.
Hivyo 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 hivyo, nikanunua mchanga kule Ukambani, nikawa naweza kumwaga.
Eh. Eh. Kwa hivyo ulipoanza, huyu ulikuwa unamwambia utanilipa nikikuletea mchanga, alafu unaenda kwa yule ambaye anauza mchanga, unamwambia akupatie mchanga upeleke, alafu ulipwe, alafu ndio umpelekee huyu.
Yeah.
Kwa hivyo kwa unafanya biashara bila capital.
Bila capital.
Ni akili tu kama ulivyosema.
Akili yangu ndio ilikuwa capital.
Akili yako ndio inakuwa capital. Kwa hivyo vijana tukae tukifikiria.
Ndio ilikuwa capital. Wajua ninaongea na vijana Kenya mzima.
Mm.
Yawezekana kwamba wewe kwenyu ama kule uliko hakuna mchanga.
Mm. Mm.
Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho kwa kimombo tunasema substitute.
Mm. Eh.
Yaani kile kitu ambacho kinaweza kulinganishwa na hii ambayo nilikuwa nafanya.
Mm.
Niko na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa naye nikitoka shule, kazi ya kwanza ambayo nilifanya ni Pyrethrum Board of Kenya.
Mm. Mm.
Na nikiwa kule that was in 2004.
Mm.
Na rafiki yangu mmoja Mkalenjin
Mm.
alikuwa anaitwa Ruto. Ruto alikuwa anatoka Njoro.
Mm.
Naye Ruto yeye upande ule, ikizingatiwa kwamba alikuwa mashambani, Ruto alifanya jambo ambayo ilinifurahisha sana.
Mm. Mm. Mm.
Alikuja akafanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi ya temporary, na ikawa kwamba unalipwa baada ya month, baada ya mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Alipolipwa shilingi 10,000, akaweka 6,000, akatumia hizo zingine, na ikafika wakati wa kupanda.
Mm. Mm. Mm.
Ruto alienda na akafanya bidii nyumbani, akapanda mahindi.
Akapanda pyrethrum, mahindi.
Ni jambo ambalo watu wengi hawajafikiria, hata mimi sikuwa nimefikiria.
Eh. Eh.
Lakini Ruto alienda akapanda mahindi eka moja.
Kwao. Eh.
Walikuwa na shamba kubwa kweli kweli, lakini hakuwa na uwezo wa kulima yote.
Eh.
Lakini hiyo pesa kidogo alipata, alienda akapanda mahindi eka moja.
Mm. Mm. Mm.
Ruto alinipigia hesabu
Mm.
kwamba eka moja ni 70 by 70.
Mm. Mm.
Akapiga stems za mahindi, ilikuwa inakuja kwa, akishatoa kila kitu inakuja kwa 4000 stems.
Mm.
Na hii 4000 stems hakungoja ifike wakati wa kuanika na kukausha, akaiuza kwa shilingi 5 5.
Eh. Kila stem.
Kila stem, yani ni kila mahindi ya kuchoma kwa muda wa miezi 3-4.
Eh. Eh. Mm.
Alikuwa ametengeneza more than 150,000 kutoka kwa shilingi 10,000 ambaye alikuwa ametumia.
Kutoka kwa shilingi 6,000.
Kwa hivyo unaweza kutumia chochote kidogo ulicho nacho. Maana yeye hakutumia DAP fertilizer, yeye alitumia manyiwa ya ng'ombe.
Mm. Mm. Na hakusubiri awe na laki ngapi ya hela, zile shilingi 10,000 na akaanzisha nazo biashara. Wewe ukaanza biashara bila hata capital.
Bila hata capital.
Kwa hivyo kwa wale vijana wanaotazama, wewe ungewapa ushauri gani kuhusiana na masuala ya biashara? Wengi huwa wanasema capital si rahisi kupata, kazi hazipatikani, wanashindwa waanzishe biashara gani, ni biashara gani ambayo wao wataanzisha ambayo italeta faida.
Kwanza nataka kusema kwamba kando na kazi, haujapata kazi, maisha lazima iendelee.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa unangoja kupata capital, maisha bado lazima iendelee.
Mm.
Lazima ule, lazima uvae, lazima uoge, lazima ufanye kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Wewe ukiwa kijana,
Mm.
hausingoje pale kwamba kuna mtu atakuja kukuletea ama kuna pesa fulani utakuja kupata.
Mm.
Ondoka, toka, enda mahali wenzako wanafanya kazi.
Mm. Mm.
Pale utapata ushauri.
Mm.
Ukiwa na wenzako utapata ushauri.
Mhm.
Pengine utapata kwamba unaweza kuondoka uende Gikomba.
Mm.
Ukifika Gikomba upate kwamba kuna mtu ambaye anauza mtumba.
Mm.
Yeye anauza mtumba, muombe kazi. Mwambie usingoje capital, muombe kazi. Mwambie kwamba mimi niko na nguvu ya kufanya kazi na skill ama maarifa ya kufanya biashara. Kwa hivyo nataka nikuuzie. Kisema kwamba unataka kumuuzia, atakubali. Maana utakuwa unauza pale pale na yeye pia yuko pale pale. Basi ongea na yeye, atakupatia mali, wewe uza, weka ongeza sukari yako. Basi pale utatoka na kitu chako. Utakapofanya kwa siku moja, mbili, tatu, utakuwa pengine uko na pesa, unaweza na pia mmezoeana.
Wewe pia ukiwa mfanyi biashara, wewe pia ni youth leader kaunti ya Nairobi katika chama cha ODM. Kwa vijana ni kitu gani kile ambacho huwa sana unawazungumzia biashara ili waweze kuboresha maisha yao?
Unajua tumeongea hapo awali kwamba jinsi vile mimi nilianza, nikapatiana mfano wa rafiki yangu ambaye pia tulikuwa naye Ruto, na ikawa kwamba vijana wako tofauti tofauti na wako sehemu mbalimbali. Kuna mambo ambayo kwa kimombo tunasema factors to be considered when you are starting a business. Yani yale mambo ambayo lazima uzingatie wakati ambapo unataka kuanza biashara. Lazima ujue kwamba eneo ambayo niko ni eneo gani. Unataka kuchukua omena upate kuuza Somalia,
Haitafanya kazi, haitafaulu.
haitafanya. Unataka kuchukua kitu gani? Unataka kuchukua mdhogoi ama mukimo uuze Kisumu?
Haitafaulu.
Sasa lazima uzingatie kwamba mimi niko hapa na hapa watu wanapenda nini. Basi ukishajua kwamba watu wanapenda nini, utaanza kwamba hii kitu ambayo watu wanapenda ni jinsi gani naweza kuianza. Maana mimi mwenyewe ninatoka kule sehemu za Butere ambayo ni mpaka wa Ugenya na Western. Na unapata kwamba kule hata hiyo biashara ya mchanga hakuna. Lakini nilipokuja hapa nikapata kwamba hii ndio kitu ambayo watu wanafanya. Kwa hivyo inategemea ni wapi ulipo na ni nini haswa inafanyika pale.
Kwa hivyo uangalie ile sehemu ulipo, kama upo maeneo ya Mombasa, ni Nairobi, pengine ni mtaa wako, ni Korogocho, uangalie ni kitu gani watu wanapenda, alafu wewe uwauzie kile kitu wanapenda.
Ukiwa wewe ni Maina, umefika Mombasa, basi maisha ni pale. Wewe enda uangalie kwamba kama ni mnazi ndio wale watu wanapenda, basi wewe jaribu ukachukue kikombe cha mnazi uone kwamba inatengenezwa namna gani na ni jinsi gani naweza kuitengeneza.
Alafu uwe supply wa mnazi, Maina na supply mnazi Mombasa.
Basi na uongee Kiswahili chao, basi watakukubali
Kabisa. Ni muhimu kuweza kuwa na uhusiano mzuri.
nzuri na wale watu ambao unaishi nao. Asante.
Ndio hapo sasa nao biashara itafaulu.
Mimi naongea nikisema naongea kama kijana. Tuko na kabila letu la vijana. Kabila letu la vijana tukiongea tunaongea mambo ambayo inakata cross. Yani ni mambo ambayo tuseme sisi kama jamii, sisi kama hapana. Sisi ni vijana. Utapata kwamba mimi hata nilipokuwa nikisoma, nilienda Uganda. Inaitwa Emmanuel Kazo. Nikiwa kule nilifanikiwa kupata rafiki yangu mmoja anaitwa Faiz. Faiz ako mpaka Nairobi hapa. Na tulipokuwa tunakaa na yeye, yeye alikuja akajua mimi naongea lugha mbili, Kijaluo na Kiluhya. Kwa hivyo Faiz alikuja akajua Kijaluo zaidi. Kwa hivyo tukiwa na Faiz tunaongea Kijaluo mpaka huwezi jua kama huyu ni Mganda.
Ni kama vile ukienda Eastleigh unapata Wasomali wanazungumza Kikuyu.
Yeah.
Niweze kujua kuzungumza na watu, uweze kujua lugha ya watu.
Yeah.
Lakini kwa sababu muda unaisha, wewe kama kijana na unawakilisha vijana katika kaunti ya Nairobi, unawapata wapi? Unazungumza nao vipi? Unawasaidia vipi katika masuala ya biashara?
Mimi sana sana ikizingatiwa kwamba mimi ni youth leader ama kiongozi wa vijana na ni katika kitengo cha kisiasa, ni kumaanisha kwamba mara mingi mimi hukutana nao katika mikutano ya kisiasa na pia bado natengeneza na organize meetings, na hizi meetings ni meetings ambazo tukikaa tunaongea siasa, alafu pia tunaingilia maisha na tunajua kwamba ni vipi au watu ambao tumekaa nao maisha yao ni vipi, wanafanya nini na ni changamoto gani wanapitia, ni jinsi gani tunaweza kukuja pamoja tukapata kusaidiana.
Kwa hivyo wakitaka kukupata wewe kama youth leader wanaweza kukupata wapi, vijana wa kaunti ya Nairobi?
Vijana wa kaunti ya Nairobi wakitaka kunipata, siku hizi wajua tunasema kwamba mambo ni dijitali. Ukienda katika mtandao wa jamii, niko katika Facebook Stephen Mukabana. Ukilike Stephen Mukabana, niko na accounts mbili, accounts ya Mukabana Stephen na Stephen Mukabana, zote zinafanya kazi. Tunaweza kulink up pale na nitakupata kukuelezea. Pengine hata wengine wengi sana wamepata kutuelezea shida zao, jinsi vile wanataka kusaidiwa, na sisi tunakuja pale tunawapatia mawaidha. Naamini kwamba Maureen, mawaidha ni muhimu kuliko hata capital.
Ni kweli.
Maana mimi kama ningegoja capital leo hii mimi bado ningekuwa napokea mchanga. Lakini kwa sababu mawaidha ambayo nilipata kwa watu na pia tena kutumia akili, ikawa kwamba leo hii siwezi gongewa nyumba na mtu ambaye ni landlord.
Na landlord. Ati pesa ziko wapi? Kwa hivyo kama alivyosema, unampata katika Facebook Stephen Mukabana, Stephen ya PH, Stephen Mukabana ama Mukabana Stephen. Yeye kama kiongozi wa youth jijini Nairobi, kaunti ya Nairobi, anaweza kukupa ushauri jinsi gani wewe mwenyewe pia unaweza kuingia katika biashara, ufunguke kiakili, si ndio? Uweze kuanza biashara. Umenieleza kwa ufupi 2017 utakuwa unawania kiti Embakasi East.
Asante. Kwa sababu ya muda nitaongea na nitaongea mambo mawili.
Kwa ufupi tu.
Nitaongea kwa demokrasia na nitaongea kwa mambo ambayo naenda kusimamia. Mimi naenda kusimama Embakasi East. Wanasema vijana tunaweza. Tunasema katiba imetupatia check ambayo imeandikwa, imesainiwa, lakini pale katika kiwango cha fedha haijaandikwa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tunataka kununua gadgets, yaani tunataka kununua vifaa ambavyo vitatusukumia uchumi mwaka ujao. Yaani kile nasema ni kwamba tunataka kuchagua wale watu, au ndio nasema ni vifaa, au those are the gadgets. Yeah?
Kama wewe sasa.
Sasa wewe katiba imekupatia check ambayo haijaandikwa kiwango cha fedha, lakini yule ambaye anakupatia amekwisha sign, ameweka sahihi yake. Sasa itakuwa ni jukumu lako wewe kuandika pale kwamba ninataka milioni 5 ukapate kununua Mercedes. Ile ukiweka kwa barabara inakimbia bila tashwishi. Lakini kuna mwingine ambayo pia usipokuwa chonjo utaweka pale 300,000 ununue tuktuk. Wakati watu watakuwa wameweka Thika Road tuktuk na Mercedes, usishangae kwamba tuktuk kwa nini inakimbia pole pole na Mercedes inakimbia kwa haraka.
Wapi kwa wapi?
Kwa hivyo ni chaguo lako.
Kwa hivyo ni chaguo lako.
Mimi Mukabana niko mbele yenu, ninasema kwamba ninaweza, na wale wamenitest wanajua.
Kama youth leader utaweza kupush agenda ya vijana katika kaunti ya Nairobi na Embakasi East. Tunakutakia kila laheri. Kama alivyosema, unaweza kumpata katika Facebook Stephen Mukabana ama Mukabana Stephen, akaweza kukushauri zaidi kuhusiana na maswala ya biashara. Sote tusilielie ati tunangoja serikali tuletee pesa, tunangoja kazi, na watu kama Stephen wako wanaweza kukushauri zaidi. Shukrani sana kwa kufika studio.
Serikali tangu kale. Yani serikali tangu kale, yani ile ilikuwa inajirudia.
Ndio ile ile.
Kwa hivyo ukingoja vile babako alilia, babu wako akalia, na wewe utalia hivyo hivyo.
Na wewe utalia hivyo hivyo. Ni wakati tubadilishe mawazo.